Naam, shukran sana msikilizaji kuzidi kutegea, ikiwa ni 95.0 Vox Radio. Tarehe ikiwa ni 2 mwezi ikiwa na 4 mwaka ni 2024. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Filikita Jillo. Na tukianza taarifa zetu ni kwamba Rais William Samoei Ruto leo Jumanne anaongoza mkutano wa kamati kuu ya kitaifa ya chama cha UDA. Mkutano huo unafanyika katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi. Miongoni mwa masuala yanayotarajiwa kupewa kipaumbele wakati wa mkutano huo ni uchaguzi wa mashinani wa chama hicho ambao umeahirishwa mara kadhaa sasa. Kumekuwa na shinikizo la kutaka kuvunja vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza ambao UDA ni wanachama na badala yake kuunda chama kimoja. Hata hivyo, ripoti zinaashiria kuwa vyama tanzu kama vile kile cha ANC chake kinara wa mawaziri Musalia Mudavadi na Ford Kenya chake spika wa bunge la taifa Moses Wetangula vimekataa jitihada hizo. Haijabainika ikiwa uvunjaji wa vyama hivyo ni miongoni mwa masuala yatakayojadiliwa wakati wa mkutano wa UDA. Kwingineko ni kwamba magavana wameshutumiwa vikali kwa kutishia kufuta kazi madaktari wanaogoma na ambao wamelemaza huduma za afya kote nchini wakilalamikia mazingira duni ya kazi. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU Davji Atellah ameapa kuwa madaktari hawataingiza baridi kutokana na vitisho vya wakuu wa kaunti. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga baada ya kushiriki mkutano na madaktari eneo hilo, Daktari Atellah amekemea vikali vitisho vinavyotolewa na magavana kutoka kaunti mbalimbali ili kushinikiza madaktari kurejea kazini. Amesema kuwa ni jambo la kuvunja moyo kuwa badala ya kuangazia masuala muhimu yaliyotajwa na muungano wa ajiri wamegeukia mbinu za vitisho. Daktari Atellah amewataka magavana kuelekeza juhudi zao kuangazia masuala mbalimbali yanayoathiri wahudumu wa afya katika sehemu zao anuai za kazi. Ameonya dhidi ya kutumiwa vibaya maagizo ya mahakama kulazimisha muungano kusimamisha mgomo. Hatimaye katika michezo ni kwamba kocha mkuu wa shule ya upili ya Marafa Boys Eric Katitu kutoka Magarini katika kaunti ya Kilifi ameeleza imani yake kuwa watanyakua ubingwa wa kitaifa katika mashindano ya shule za upili mwaka huu. Ameyasema hayo baada ya kuibuka mabingwa wa mchezo wa raga katika mkoa wa Pwani na kuwa wawakilishi rasmi wa katika raga za kitaifa zitakazofanyika kuanzia tarehe 6 mwezi Aprili. Kulingana na coach Eric ni kuwa mazoezi ndiyo ambayo yamewezesha kufanikisha azma yao ya kufanya vyema mashindano ya shule za upili mwaka huu na kuandikisha historia ya kushiriki mashindano makubwa kama hayo kwa mara ya kwanza kama shule ya upili ya Marafa. Namna huo ndio mwisho wa taarifa zetu za habari, amu ikiwa ni saa 7 za mchana. Kwa taarifa zaidi usikose kutegea saa 10 za jioni. Jina langu ni Filikita Jillo.